Ya asante sana kwa mara nyingine tena na kujia, na nimekuja na topic moja very important kwako na mtu yeyote ambaye unafuatilia series hii. Topic inaitwa mambo yanayoweza kumfanya mtu asipuuzwe kwenye kizazi chake. Unaweza ukajiuliza ni wangapi ambao wamekuwa na kitu, wamekuwa na potential, lakini wanapuuzwa kwenye nyakati zao. Unaweza kukutana na mtu ana kipaji fulani, mtu ana uwezo fulani, mtu ametoka sehemu fulani, lakini anapuuzwa kwenye kizazi chake, na hii ni changamoto. Last time tumezungumzia kwa habari ya criteria au factor ya kwanza ambayo inaweza kumfanya mtu asipuuzwe kwenye kizazi chake, na hiyo tuliona kwa habari ya roho nyingine, other spirit. Na kwa mara hii nakuletea factor nyingine au kanuni ya pili ambayo yoyote ambaye ataifuata itamfanya awe reference kwenye kizazi chake, na hii wengi wameitumia, watu ambao tunawasikiliza na watu ambao tunawatake as a note and a reference in our generation. Jambo hilo ni lipi? Ni kuwa mtu wa nuru, to be the person of light, to carry light. Nuru ni nini? Napozungumzia kwa habari ya nuru, nuru ni ufahamu, nuru ni hekima na nuru ni maarifa sahihi ambayo mtu anaweza akawa nayo. Nuru inapokuja kwenye maisha ya mtu, huyo mtu hawezi akapuuzwa kwenye jambo lolote analolifanya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye uchumi, au kwenye michezo, au kwenye eneo lolote ambalo anataka kuwa na ufahamu kupita watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wa kwanza mpaka wa tatu, amezungumzia kwa habari ya hii nuru ambayo naizungumzia. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga kuzuka kwako. The moment mtu yoyote, the moment unapopata nuru, hata muda huu ambapo nina deliver nuru hii kwa mbali ya mambo ambayo yatakufanya usipuuzwe, I am telling you, utaanza kufanyika kama sumaku ambayo ita attract watu kuanza kukujia kwa sababu wameona nuru kwenye maisha yako. Na by the way, maisha ya hapa duniani, mtu yoyote tuna operate au tunaenenda kwa kadiri ya kweli zilizoko ndani yetu. Hii hapa imeandikwa kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 4. Yohana anazungumzia kwamba amefurahishwa kwa ile kweli kwa sababu unaenenda kwenye kweli ambayo ipo ndani yako. Kwa hiyo tunatembea kwenye maisha, tunatembea kulingana na nuru iliyopo ndani yetu, kulingana na nuru iliyopo ndani ya mtu, ndivyo huyo mtu anaweza kutembea kwenye maisha haya kila siku. Hata dunia wakati wa uumbaji, ukitaka kufanya chochote, kuumba chochote, kimefichwa katika kuwa na nuru. Mungu hakuweza kufanya kitu chochote isipokuwa alisema na iwe nuru kwanza. So light is the first thing if you want to be a reference, if you want to create anything on the face of the earth. Na nuru huashiria masuluhisho. Ukibeba nuru, manake unayo masuluhisho kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya nyakati zetu. Ukibeba nuru, manake una majibu kwa ajili ya jamii fulani ya watu, na kwa sababu una majibu na watu wana maswali au wana machangamoto, hawezi wakakupuuza. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 82 na mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. So sababu ambayo inawafanya watu watembee gizani, na I'm telling you, if somebody is ignorant about something, watu wataanza kumuignore, watu wataanza kumpuuza kwenye kitu hicho. Lakini mtu kama amebeba nuru na hiyo nuru anaifanyia kazi, huyo mtu ataanza kuwa difference, ataanza kuwa majibu kwenye nyakati hizo, ataanza kuwa sababu ya watu kutembea nuruni na sio gizani. Nasema sababu ambayo inafanya watu watembee gizani ni kwa sababu hawajui wala hawafahamu. I'm telling you, moja kitu cha kupashu cha kutafuta kwenye maisha haya ni kutafuta kuwa na nuru, ni kutafuta kuwa na ufahamu, ni kutafuta kuwa na maarifa. Mungu yuko tayari kumkataa mtu ambaye anayakataa maarifa. Mungu yuko tayari kumkataa mtu ambaye hana nuru kwenye eneo fulani. Hatuwezi tukamwakilisha Mungu kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo lolote ambalo tunawia kumwakilisha kama hatuna maarifa sahihi kwenye eneo hilo. Mungu anatafuta watu ambao wanafahamu vya kutosha kuhusiana na standard au vigezo vya kiungu kwenye eneo hilo. Nifuate kwenye jambo la pili, naamini umegeuzwa kwenye eneo hili na kuombea kabisa uwe na shauku ya kutafuta nuru sahihi kwenye eneo lako na eneo la kipawa ulicho nacho. Asante sana. Bye bye.